Shipi ile huko. Kwa nini unaona tu hapa kila siku unakuja? Unajua umenizoea sana wewe.
Kwani saa ngapi? Nanyola mafuako kale namaliche ikwa. Kwani mando kwani nalala sana ama ni nini? Mafuako zinaweza kuwa na kwa kanaweza kuwa amemaliza chai. Oh, hata hii mambo ya kulala sana hii. Hii vitu tena hata ni kama niende kuanika. Hii maisha hii. Hey. Kwani nitapata Makwaka kama amemaliza chai? Hii usingizi. Usingizi siku hizi. Oh. Oh, kwa hata. Oh, hata kiberiti kangu. Kwa atakuwa amemaliza hata chai. Ai, kweli. Ah! Siku hizi usiku imekuwa mrefu sana. Sijui mbona. Naomba nienze ndola wenyene. Acha nimuone rafiki yangu huku juu anielezee. Maisha imekuwa ngumu.
Ai, mundu shali Mafwoko oyo. Mafwoko atana arambia hata. Ah, Mafwoko. Ubere kholeshi? Siku mingi sana.
Ah. Hande tsakalamu. Ah. Ah. Nairobi nakupeleka vizuri. Ah, koko wang'ara. Kwambia mtoto ya watu umeng'ara.
Ah ah. Umanye hizi siku zenye tuko saa hii, asua hii Kenya yetu, eh?
Ah.
Na hapa penye tuko lazima mtu kuwe na bidii.
Ah. Ah.
Usipokuwa na bidii, eh? Hauwezi, eh?
Ah.
Na hata unajua Shiluya khubola niwenyi khuyira lazima mundu ube nende bidii khonyole mukoko. Eh? Eh? Nokhana bidii unyole mukoko ta.
Mm.
Ololi nenze khurebe ko wayira?
Kabisa. Ah.
Wayira?
Ah. Mimi sijaoa, mimi ni katoto katoko. Ndaoa nini na mimi ni katoto katoko kweli? Sijaipata tu mwanamke mrembo mwenye naweza tamani, mwenye naweza safiri na yeye.
Eh.
Sijawahi pata mrembo mimi.
Eh.
Eh? Mimi bado katoto katoko.
Eh.
Kwa saa hii kuoa itakuwa ngumu sana.
Eh.
Mimi saa hii na hii maisha ya saa hii siwezi oa mimi saa hii. Mi bado katoto kadogo. Nilikuwa naenda huku juu, nilikuwa naenda kuona Makwaka. Nilikuwa naenda huko kuona Makwaka kumuuliza mambo mbili tatu hivi.
Ah. Eh. Okay.
So naenda kwa Makwaka huku juu.
Na Makwaka bado ako?
Tunaweza enda na wewe?
Makwaka bado ako?
Makwaka.
Eh.
Makwaka bado ako tu.
Oh.
Eh. Eh?
Sasa mi siwezi enda na wewe hivi kuona Makwaka.
Wewe ungaja tu tuende kwa Makwaka.
Ah, sasa
Wewe tuende tu kwa Makwaka. Wache hiyo mambo, wewe tuende kwa Makwaka.
Makwaka siwezi enda kwa Makwaka saa hizi cause Makwaka inafaa nikuje kwake officially kuja kumuona.
Eh.
Na unajua Mluya kamili Inafaa uende kwa Makwaka mko na hata kasukari.
Eh. Sukari tu.
Ukuje na sukari officially kukaribishe.
So tuseme kwa Makwaka utakuja official na sukari, kwangu ukuje tu hivyo tu bila hata sukari, si ndio?
Na sasa sisi tumekutania kwa barabara, sijakuja kwako. Sasa nikikuja kwako, alafu nikuje kwa Makwaka, nitakuja nikiwa official.
Wewe upange ukuja kwa Makwaka na sukari, kwangu unakuja bure.
Hapana. Iko hivi, Nitakuja, wewe tumekutania kwa barabara. Umeona? Sasa mimi vile nitakuwa nakuja kwa Makwaka, si nitapitia kwako. Alafu nikuje kwenye officially.
Sawa. Wewe acha tutaonana. Wacha niambie Makwaka hata umekuja.
Haya.
Haya.
Asante.
Sawa sawa mzee.
Haya. Haya.
Haya. Bye.
Bye.
Haya.
Mvua inakuja ama haikuji? Halakunyola tabu mena kwa second hand ni butinyo. Ndi yani ni khaleta, nimedecide nimeambia Makwaka. Makwaka. Sisi tuame tu Kenya tuende Afrika. Sasa mimi niko Afrika. Na maisha ni ngumu. Alafu nasikia oh, ukipewa wheelbarrow hawezi wewe huwezi fanya city mochari. Alafu mtu mwingine anafanya ujasusi anasema oh, ati hii dunia ukitaka kukaa vizuri, ukitaka kukaa na pipi, wenye wamefanya ujasusi ndio wanawake waishi hapa Kenya yote, hiyo Kenya yote wanawake waishi, ni lazima kila mtu akuwe na mapipi 10 10. Watakula nini? Na omena kupatikana ni ngumu. Na hizi zingine zitakaa hivi. Unajua Mafwako amezoea kukuja kukunywa chai hapa. Acha nitoe haraka haraka. Kabla unajua mahali kako kanafikiria tu kaamuke kakuje. Kakuje kanakuja tu mpaka huko. Ngoja ngoja haka. Leo nimekapangia sinema. Leo kataona maneno akajawahi ona hapa Kenya. Nyinyi Aleta na matuma makhonole. Mami wanje aleta na matuma makhonole. Mami wanje aleta na matuma makhonole. Mami wanje aleta na matuma makhonole. Hapa kuna unga. Vyombo viko sawa sasa. Sasa huyu jamaa hata akuja namna gani? Huyu jamaa hawezi kula chakula yangu. Huyu jamaa hawezi kula chakula yangu ati mafu. Yaani mtu anaamuka tu asubuhi, anafikiria tu Makwaka, anafikiria tu Makwaka, anafikiria tu Makwaka, anafikiria tu Makwaka. Hata kuoa bibi Makwaka, akitaka kukunywa nini Makwaka. Imekuwa tu wimbo Makwaka. Makwaka kwani ni njia ya kuenda wapi Makwaka? Ha?
Makwaka. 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 Makwaka.
Makwaka. Kila ai. Hebu sikia. Na nimesema tu saa hii. Hebu sikia. Kamekuja.
Makwaka. Kwani huyo Makwaka anafanya nini kwa? Makwaka.
Mimi hata sijapika kitu.
Makwaka.
Mimi hata sijapika kitu.
Makwaka.
Mimi sijapika kitu.
Makwaka.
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 Mimi hata nilikuwa naenda kulima.
Makwaka. Makwaka. Nini nakuita hivi umenyamaza na vile wewe ni mtu yangu? Ngoja unaenda wapi Makwaka? Nakuita unanyamaza, ni nini ulikuwa unafanya nini kwa nyumba? Au umeleta mtu Makwaka? Unajua Makwaka wewe nakujua sana. Umepika chai?
Mimi nilikuwa naenda kulima.
Ah,
Mimi naenda kulima na kwanza usikie kitu ya kwanza.
Makwaka.
Mimi naenda kulima.
Naenda kulima. Sasa wewe Makwaka, ama ulikuwa umeleta mtu. Nimekuita sana umenyamaza.
Lakini nataka nikuulize.
Eh?
Nikuulize swali tu, swali moja tu ni jibu.
Uliza.
Wewe yani ukiamka asubuhi unaota tu Makwaka. Ukilala hata saa 7 unaota tu Makwaka. Ukikaa hivi unaamuka hivi unaona hivi unaota Makwaka. Mimi naamka asubuhi nishaosha vyombo, nimechukua jembe naenda kulima, unakuja Makwaka. Mpaka kalo saba moni nole kuongera nui changa anga Makwaka. Ha? Mimi ni bibi yako. Kwa nini uburi kutia khale wanga likhotia yo?
Niko nakuuliza.
Kwa nini uburi kutia khale? Kwa nini usiende hata kwa kina Shipiro huko? Kwa nini unaona tu hapa kila siku unakuja? Unajua umenizoea sana wewe. Kila wakati unakuja tu kukunywa chai yangu, chai yangu kila wakati chai yangu, chai yangu. Leo sijapika chai. Leo mimi naenda kwa shamba. Mimi naenda kwa shamba.
Makwaka ni niko na news.
Nyosikani. Wewe huwezi kuwa na yeye kana nyusi.
Makwaka, niko na news. Unajua Kalembe Ndile amekuja.
Wewe mimi si mwanamke unakunani.
Kalembe Ndile amekuja. Kalembe Ndile amekuja. Unafikiri mimi nakudanganya? Kalembe amekuja.
Wewe unatafuta tu kitu unakuja kunitanganyia Kalembe anakuja ati ndio nikupatie kachai nimeficha kwa nyumba. Sikupatie kachai. Kalembe anakuja, Kalembe anakuja. Kalembe mkani?
Kwambia ukweli, Kalembe amekuja. Si mimi sikudanganyi. Kalembe amekuja.
Huyu Kalembe ule ndile.
Si Kalembe amekuja. Kwani unafikiria nakudanganya?
Mr. Kalembe ule anakuanga na Nairobi.
Si Kalembe amekuja.
Amesema namna gani? Hata unaweza ongea sasa.
Eh?
Hata siendi kwa shamba. Amesema namna gani?
Umepika chai?
Alikuwa anakuuliza kama nimepika chai.
Si mimi nakwambia tu.
Nani usicheze na akili yangu. Usicheze na akili, usikuje
Kalembe amekuja.
usikuje kucheza na akili yangu. Usikuje kucheza na usinipime maziwa mahali imefika wewe.
Bana.
Usinipime maziwa.
Kalembe amekuja, alafu mimi nilikuwa nakuja kukuambia vile wewe ni mtu yangu, rafiki yangu. Muda mrefu wewe tumejuana na wewe. Sasa ni nini unanisamea mbele? Oh, Kaleo nini? Mimi nimekuletea news. Kalembe amekuja, kama chai iko nipatieko. Niko na mambo mengi ya kukuambia. Eh? Kwanza hata vaa kofia vizuri. Unajua eh? Ama si mimi nakwambia Kalembe amekuja.
Sasa Kalembe amekuja amekupa basi.
Hata alikuwa amesema analeta sukari.
Kalembe mimi iko wapi? Kalembe akikuja najua anatumananga sukari. Kalembe akikuja lazima afike hapa. Kalembe akikuja lazima anipikie simu aniambie Makwaka, mimi nimetoka Kenya niko Afrika saa hii. Wewe kwa nini wewe Kalembe ameona ile sukari amepatia wewe kwako, twende upike chai tukunywe hiyo sasa.
Na hii kofia yako ulinunua?
Ile chai sukari ambayo Kalembe ameleta kwako.
Na ni smart. Lakini na wewe ni mrefu haki wewe haki unakuwaga smart aje. Sasa ulikuwa umepika chai?
Nakwambia ile sukari Kalembe amelete kwako, nataka tuende ufanye nini?
Eh? Eh.
Pike chai tukunywe. Umezoea kukunywa chai yangu sana. Twende.
Kweli hata unaona sijakuletea news mzuri.
Mimi hata si
Si nimekuletea news mzuri?
ninakuuliza, talking of that.
Eh? Mm?
Unajua wewe inafaa uoe pipi. Ndio hii maneno ya kushinda ukikuchanga kukunywa chai wangu kidoea mpaka lunch time una time jioni tena unakuja kila wakati na news. Juzi umekuja kuniambia Matalina amekufa. Unakumbuka? Last week ukakuja kuniambia huko kwa kina Clementina watu wamepikana huko. Mimi kufuatilia hivi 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 nikapata hiyo ni ukweli, lakini kuna kaongo kidogo. Alafu kuongeza kwa hiyo, wewe kazi yako, yani mwanaume mshima kama wewe na mandefu na mna hivi, uko mpaka na kihara. Kazi yako ni kusungukanga tu, unasunguka ukisunguka ukisunguka ukitafuta news uletee Makwaka, ndio Makwaka anapika chakula akikupatia. Wewe mimi nimeoa wewe ama wewe umeoa mimi?
Mimi nasema pole.
Pole ya nini? Wewe fanya hivi.
Mimi ndaoa.
Mimi nataka nikusaidie kama rafiki yangu.
Mimi ndaoa pipi.
Unajua?
Mimi ndaoa pipi.
Sikia.
Eh.
Nataka nikusaidie kama rafiki yangu. Mimi nataka nikusaidie kutafuta pipi.
Eh.
Eh? Si unajua mimi eh?
Eh. Eh.
Hiyo umefurahia?
Eh.
Chukua hii, chukua tano.
Nikutafutie, nikusaidie kutafuta pipi. Utafute pipi, ukishatafuta pipi, nikutafutie pipi, alafu wewe uoe pipi, ndio ukae kwako. Badala ya kuenda kuzungukanga ukitafuta good news uniletee, unatafuta ukizunguka ukienda ukitafuta unga uletee pipi yako.
Si wewe ni
Unaona aje hapo?
sio ni rafiki yangu. Sasa hata pipi kama yako.
Itakuwa sawa. Si unaona hata mimi sina pipi, lakini niko na bidii. Asubuhi naamuka nashika chembe. Kwa sababu babu yangu aliniambia chakula inatoka kwa chembe. Ukishika chembe namna hii, chembe inaleta unga, chembe inaleta kila kitu kwa nyumba. Unajua hata ukiwa na pipi na hujui kushika chembe kama wewe namna hivi, itakuwa shida. Juu wewe sasa hata pipi atakula namna gani? Ata survive namna gani?
Sawa. Pipi yako mahali.
Si tunatafuta tu, tukitafuta tukiona kamoja, tuwili, tuine, tutatu, tutano namna unakuja namna hivi, eh? Unaona ukitembea kwa njia tuwili tutatu ukikutana na hata tutemu namna hivi unatuambia niache, si unaona tuko wawili tuko watatu namna hivi, huyu ana hivyo tunapiga mistari. Hata mimi sasa saa hii unaona aka kanyumba kangu. Aka kanyumba kangu nataka sasa nikatengeneze vizuri, ninunue tumabati, niweke juu yake. Wewe ushawahi nikuja? Wewe kwanza wewe mimi sikunywangi kwako chai wewe. Wewe siku gani unaanza pika chai mtu akunywe?
Yeah. Sasa nikuulize, ule pipi unataka kunipatia ni mfupi? Wacha mimi nichore. Mimi nataka pipi, sivyo? Hivi hapa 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 hapa, halafu hako hivi hivi, tepi songa kitoko hapa hivi.
Wacha, hakuna mtu anaweza fika hapo. Nimeona. Hiyo ni sufuria ama ni karai unaonyesha?
Pipi mwenye ashakula ameshiba, juu mimi sijafanyangi kazi, atakula mimi eh.
Ai. Wewe sasa mimi.
Sawa, sasa wacha mimi niende, nikienda
Wewe fanya namna hivi.
lakini Kalembe Ndile amekuja.
Kalembe Ndile atakuja. Sasa wewe fanya namna hivi. Wewe enda kwako, upike chai. Ukishapika chai ukunywe, uoge ung'are, alafu ukuje twende tutembee. Juu mimi nikishatoka kwa shamba, si nimekwambia hii ni ukali.
Unaenda kwa shamba
Chembe ni ukali. Chembe ni ukali.
eh?
So kama chembe ni ukali, si nimekwambia?
Eh.
Sasa mimi naenda kulima, alafu wewe ukuja kama nimeoka, twende tutafute tutemu, si ndio?
Sawa.
Wife material mzuri.
Haya.
Sawa. Na kwani unaenda kwa mandizi yangu, si upitie huko?
Sawa, bye. Oh, unajua hata nimechanganyikiwa.
Wacha unachanga na kiwa na nini?
Nimechanganyikiwa.
Changanyikiwa. Kimutu tu kila wakati kinakuja hapa chai, good news, chai, good news. Watu wanaenda wanatafuta kazi wafanye kazi. Yeye kazi yake ni kutafuta good news aniletee. Yaani yeye anafanyanga kazi ya kutafuta good news. Akishafanya kazi ya kutafuta good news, anakuja jioni, anakuja kuniambia wafuako, makuaka, makuaka, kumekucha, kumerudi, kumeenda. Nataka cha kukula. Akwende huko. Huyo mtu ni mjinga sana. Yeah. Acha niende hata kulima. Mimi nilikuwa naenda kulima hata silimi sasa. Kwende huko.
Ai. Wanatengeneza aje kama kukuanga? Kama unatembea
Ile nafaa unakuwa smart.
Wewe uende
Maneno ya kukunywa chai leo kwangu mimi utajaribu kufanya mambo. Hii tabia ya kuamka asubuhi unakuja unanawa uso ukiwa kwa njia ukikuja bibi yako anakutengenezea maji vizuri, anakuosha kitanda vizuri, unakaa smart.
Bibi anaweza kutengeneza.
Na hakuna mambo ya kufanya kazi ya kutafuta vitu za kuniletea ati ndio nikupee chai. Wewe
Sasa uko unasema aje kwa ufupi?
upate bibi, ufanyange kazi ya kuletea bibi chakula, si kufanya kazi ya kuenda kutafuta excuse. Unakuja na good news, unakuja kuniambia good news ndio nikupee chai.
Kama wewe utanitengenezea hiyo bibi.
Ah. Wewe unajua mimi naitwa nani?
Utanitengenezea. Unajua sikuaminingi wewe.
Niaminingi. Saa ile unakunywanga chai yangu kwangu unaniamini.
Sikuaminingi wewe. Haya.
Wewe unaniambia nini wewe?
Twende. Kama uko serious utanitafutia.
Yaani uniamini alafu unaniambia twende. Twende wapi? Wewe kama unataka nikutafutie ni ukue mpole, tena ukue underground.
Sasa ni nini?
The way you are, you must cool down.
Si nimenyamaza.
Cool down.
Si nimenyamaza mimi.
Umenyamaza na si unaniongelesha?
Twende.
Ai.
Sasa huyo msichana tutapata wapi?
Naona mke mwema hapa.
Wenyewe.
Hapa naona mke mwema.
Huyo hata anaweza niosha hata miguu.
Hata kwa kutembea kwao unaonekana ni watu ambao ako sawa, ako sawa, ndio?
Eh? Mimi nataka kale katoko kabisa.
Acha tuongelee. Alafu wewe ukae tu nyuma, mimi ndio nitawaongelesha kwanza.
Sawa. Wewe enda, mimi niko hapa hivi.
Si unajua venye unaogopa?
Eh, wewe enda.
Ah, twende. Si eti mimi niende, twende wote.
Eh? Twende.
Twende wote.
Mimi niko nyuma, wewe enda tu. Wewe enda, mimi niko nyuma yako. Wewe enda uambie mambo.
Eh, nao wako mbele, hawakutakai
Kunipatia
Sijui hata wanaenda wapi.
habari yenu.
Nzuri.
Mnaenda kanisa?
Eh, tunaenda kanisa.
Habari zenu?
Eh, naona kaja wa kuogopa umejificha nyuma mlima.
Ah, siogopi.
Kuja hivi tunataka kuona. Eh, hivyo.
Habari zenu?
Nzuri.
Eh.
Huyu anaitwa Mafuoko. Na mimi naitwanga Makwa. Sasa wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Stephen.
Sisi na jina.
Naitwa Timina.
Na wewe unaitwa nani?
Na wewe?
Yaani majina yenu yote inaanza tu na T. T. Timina, Timina.
Timina.
Ah, watoto wa Kiluhya. So mlikuwa mnaenda wapi?
Tunaenda kanisa huku hata tunachelewa.
Mnaenda church. Mimi ni church girl. Ah. Kwa hivyo sasa tunatamani. Unajua huyu unaona ako na ndevu mingi. Anataka bibi. Hajaoa.
Hajaoa na venye ako karibu kuzeeka.
Hata ndio nilikuwa namwambia ajui mistari. So
Unajua mimi nilizaliwa kama nimeshazeeka. Sasa ndio mnaona nakaa tu hivi.
Ah, hata mwenyewe unakaa tu.
Mimi sijazeeka. Niko 16 years.
16 years.
Wa
Na hujashika ID.
Ni vile shosho yangu vile alinizaa alikuwa ameni
na unakimbia kwani?
Alishika ID akawachilia ikaenda na maji. Sasa
Eh,
Siwaambie.
wewe uko na mtu?
mimi niko na Mwenyezi Mungu.
Amen. Mwenyezi Mungu ndio na baba yako.
Eh, eh, ndio mtu wangu.
Ah, sawa. Ah, huwezi wapenda wote. Kwani wewe unataka bibi peke yako, kwani mimi sitaki? Wewe unakuanga na ujinga. Wewe.
Mimi ambia aka katoko.
Ah, tulikuwa tunaongea. Tulikuwa nasema sasa wewe unasema kwamba na wewe uko na mtu?
Niko na Mwenyezi Mungu.
Ah, wako sawa. Baba zenu wanaweza kubali tukuje tutembee kwenu.
Eh, wanaweza lakini sasa huwezi kutana na mtu kwa barabara mseme tu siku ya kwanza hivyo.
Enda nyumbani.
Lazima tukae.
Umependa mgani? Umependa mgani?
Mimi nataka aka katoko ninyanyasa.
Nilijua tu wewe unakuanga tu mtu mkumbavu.
Katoko tu katoko, sitaki huyu ni mkubwa sana atakuwa ananichapa kwa kichwa. Mimi nataka aka katoko.
Yaani unataka tu ile kitu mnatajana naye na mwananchi.
Ah, huyu huyu kucha huku.
Kwani unamchukua tu kwa?
Acha kuvuruta.
Kucha kucha.
Au katiani hivyo hivyo, huwezi chukua mtu
Unakuwa aje hivyo?
Suyu alikuwa ashawaambia mistari.
na by force.
Waambie, waambie.
Hiyo si mistari.
Sasa huyu anasema yaani akwenyanga.
Ambia huyu.
Kenya mundu kumkonya kutsia mumuchera kwenda kutafuta kuni vitu kama hizo tu peke yake.
Namuuliza amejenga ama bado? Juu huwezi enda tu hivi, kwani mtaenda kuishi kwa mamake?
Nauliza aje?
Na pia ananivuruta ni kama
Eh,
Si watu wanakaanga wawili.
tumejuana.
wawili.
Wakishakuwa wawili ndio wanaanza kujenga.
Eh.
Wakishaanza kujenga ndio sasa wanaanza kuishi, wanapata watoto wakiwa wawili. Sasa atajenga akijengea nani?
Sasa yeye najua anakaa mtu mwenye anataka by force. Mwambie wapige hivyo mistari.
Nani? Pigana mistari. Ndio maana tumetembea na yeye.
Na tena kulingana kwa church venye tumelelewa, huwezi pata dem kuambia ama msichana na umvurute hivyo venye unataka.
Ama tuende kanisani uambie pastor. Utakubali tuende kanisani?
Ah, lakini mambo ya kanisa si hataki.
Tena mmekataa.
Wewe ushaenda kanisa?
Kwani nyinyi mlizaliwa wapi penye mnakataa kanisa?
Mimi kanisa sijai enda kanisa.
Kwanza ukienda kanisa ni lazima ufanye harusi ndio uchukue msichana.
Harusi si watu watakula kila kitu. Mimi sina pesa.
Lakini
Mimi
Ah ah.
tupate baraka za Patrick pale.
sina pesa.
Sasa Kitu ya kwanza.
Sisi tuende kwenu. Kwenu tu.
Mafuoko ameng'ara, ametunga suti. Niko na imani pasta yako hata suti kama hii hana. Alafu upelekee mtu kama huyu pasta aone pasta amekuja kumnyang'anya mamlaka. Sisi tuko tuna mamlaka yetu huku nyumbani.
Nyinyi mmeruka kanisa.
Hatujaruka kanisa. Sisi hata hatujui kanisa. Sisi tuko na kanisa yetu tunaendanga kwa mto. Babu ya babu ya babu ya babu yangu na babu ya huyu hawakuenda hizo vitu mnatuambia.
Sasa hizo ni mambo za babu.
Na tena sikia.
Sisi tunaombea chini ya miti.
Na sasa hii tuko digital. Mambo ya chini ya mti tuliacha.
Tulikuwa tumewapenda hata mumevaa nguo ya mapenzi na hata mmefanya mapenzi imeanza kupatrol ndani ya damu yetu, lakini kulingana na venye mlianza kuongea na kuendelea kuendelea, hiyo mapenzi imeacha kupatrol.
Hiyo digital hii
Twende kanisani, patia tuombee.
Ambia mwenzako akuwe na heshima kwanza. Acha tuende kanisani.
Nyinyi Nyinyi endeni kanisani.
Tutapata kwa barabara.
Wewe, unataka kwenda kanisani? Unataka kwenda kanisani? Ah, wewe tembea. Nyinyi fanyeni hivi na mapenzi yenu, nyinyi endeni kanisani.
Sawa, ambia mwenzako bye.
Sawa.
Bye.
Haina shida.
Sisi tunaendanga kanisa sisi.
Lakini aka kadogo kako sawa, ako kadogo.
Kana na kadogo.
Eh?
Ah, mambo ya kadogo achana nayo.
Anaitwa Tefina. Tefina.
Hata tuende huko, hata mimi sitaki tuendelee na safari. Ama uende peke yako.
Sitaki. Sitaki. Wewe umekataa kunipatia mistari.
Katoko ni nini? Katoko ni nini?
Sasa wacha Sunday hiyo ingine tuone.
Mimi wewe umesema nisikuwe na kunywa kwako chai.
Watu waliomba, kuabudu. Alafu ile wa Gideon. Uliona vile alipiga, alitembea smart sana sana.
Habari zenu? Habari zenu? Hiyo ni wanajifunga.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe ni nini?
Nikisema Bwana asifiwe.
Unajua nilipita kwingine nikasikia watu wanasema haleluya. Haleluya. Sasa haleluya. Si hata uchifu. Sijui haleluya ni nini.
Bwana asifiwe. Mseme amen.
Oh, mnasema amen. Na msikuwe mnatuambia uchawi.
Hapana.
Huyu anaweza kupatia
Tumetoka kanisa ku fellowship.
Ati?
Fellowship.
Felo wanasema wanatoka felo.
Mnatoka felo. Yaani nyinyi wote mnaenda tu kwa felo. Mnaenda tu kutembelea tu felo nyinyi wote. Felo ni mmoja. Wewe unasikia wote wametoka kwa felo, wewe unanionyesha huyu. Wewe unakuanga na akili gani wewe? Nauliza, mmetoka tu kwa felo wote.
Na huyu
Tunataka mjue Mungu.
Nyinyi mmetoka wapi?
sisi tumetoka kwa nyumba. Unajua huyu anaitwa Makwaka. Makwaka na mimi naitwa Makwaka. So sisi hatujaoa wasichana, hatuna namalizia mami, hatuna nini?
Hatuna warembo mapipi.
Hatuna.
Hatuna.
Na tumeona nyinyi ni warembo, lakini unajua mmetusutula na kitu moja ati mmetoka kwa felo. Felo tu mmoja, na sisi wawili tu hatuna, si mtu mmoja tu asipelekee.
Kwani nyinyi watu wawili mnatoka kwa Fero na sisi watu tuko wawili. Nyinyi watu wawili mmetoka kwa Fero tu nyinyi wote. Fero tu nyinyi watu wawili. Alafu sisi tuko wawili. Hamutaki sisi mnatoka kwa Fero.
Kwanza mmesema mnataka wanawake na wanawake wazuri wanatoka kwa
Hakuna shida.
Kwa Mungu.
Mungu. Mmesikia?
Mungu. Hey, na nyinyi mmetoka kwa Fero.
Na nyinyi wote ni wanawake wazuri, mnaenda aje kwa Fero? Kwani Mungu anakubali tu mnaenda kwa Fero nyinyi wote?
Eh?
Kwa Felo ni kanisa,
Nyinyi mnaenda tu kwa Fero
Ah?
Ni fellowship.
tunaenda huko kuimba.
Tunaabudu Mungu.
Eh.
Ati kwa Fero ni fellowship.
Tunataka mjue Mungu.
Yaani kwa Fero ni fellowship.
Tuna fellowship.
Yaani wako na relationship na fellow relationship.
kuabudu Mungu.
Hawa wanasema mambo ingine magumu. Sasa kwa ufupi, hatukuwa na mambo mingi. Wewe umependa mkana. Huyu amependa wewe. Unaweza muonyesha kwenu.
Kweli.
Kwa kwanza niwaulize, wewe ni tata ya huyu.
Eh.
Wewe kwanza unaitwa nani?
Tumepea.
Na wewe?
Kimepea.
Kwani leo tunapatana tu na mati.
Matimetwira.
Tumekutana na wengine wanaenda kanisa, wanatuambia naitwa sijui
Eh? Tumutira. Eh? Tuifena.
Tifina, sijui.
Kumbe mlikuwa na wengine. Eh.
Tumekutana.
Ni wale tu marafiki tumetoka huku tukapata watu na Tifina.
Eh. Eh.
Tifina na nani?
Na Timina.
Na Timina.
Lakini sasa sisi tunataka kuwaambia mjue Mungu kwanza.
Kwanza.
Sasa kwa ufupi, huyu amependa wewe. Anataka wewe, anataka tu mtu akumwendeanga tu kwa kisiagi, namwendea tu kwa mto, anamfanyia tu vitu kama hizo.
Sasa akitaka mwanamke mzuri anatoka kwa Mungu.
Sasa wewe si wewe sasa, si wewe unasema umetoka kanisani, umetoka kwa Mungu, kwa fellow, kwa Mungu,
Alafu sasa
Fellowship.
fellowship. Sasa umetoka kwa Mungu, si ndio hiyo? Sasa amepata mwanamke kutoka kwa Mungu.
kutoka kwa Mungu.
Hapana, mpaka aende kanisa.
Yeye anakubali.
Nakubali.
Unakubali kwenda kanisa?
Sio kanisa.
Eh.
Mimi niende kwenu nichwana baba yako, chini mimi nataka wewe.
Eh.
Hiyo mambo ya kunipeleka mimi kwa kanisa hiyo mimi hapana.
Sasa hiyo umekataa.
Ama utakubali kwenda kanisa?
Sisi tufanye hivi. Nyinyi si mtu, wewe ni dada ya huyu. Nyinyi ni masisters, wewe ndio first born, wewe ndio second born.
Yeah.
Second born.
Sasa tuende kwenu, tujue tu kwenu, tuwasindikishe tu. Mlikuwa mnaenda hivi ama mnaenda hivi?
Huko ndo nyumbani.
Huko ndio nyumbani. Si mnaweza tupeleka. Tuende tu, tuende kwenu, tukitembea tu, alafu tujue kwenu, si ndio?
Yeah, tunaweza enda.
Ama si tuende
Yeah.
Twende, lakini kwenu sio kwa kanisa.
basi.
Si ni kwetu.
Hiyo mambo ya kutupeleka, tunataka kuona huyo Fero. Fero anachukua aje watu wawili? Huyo Fero mimi sitaki.
Kwanza mtupeleke huko kwa Felo.
Kwa Fero kwanza.
Wewe unakubali, wewe unakubali aje kwenda kwa na huyu kwa kina Felo?
Kwanza. Kwanza huyo Fero.
Fellowship.
Huyo Fero nataka kuona huyo Fero.
Fellowship. Hiyo ni fellowship.
Fellowship.
Nyinyi watoto wa mtu mmoja mnaenda kwa mtu mmoja anaitwa Felo.
Tunaenda kwa kanisa.
Fero.
Hiyo ni kanisa.
Felo kwanza nimekasirika sana. Twende tuone huyo Felo.
Twende.
Hebu
Haya, twende.
Twende. Tunaenda kwa Fero.
Tunaenda nyumbani ama kwa Fela?
twendeni.
Tunapita kwa Fero kwanza.
Haya.
Na wewe na wewe tulikuwa na wewe.
Tunaenda kwa fellowship.
Twende.
Lakini wewe kwa Felo si ni huku.
Twende.
Si hao wametoka kwa Felo, kwa Felo ni huku.
Tunataka tuende kwa fellowship.
Wenyewe nyinyi mnatutanganya. Tuende kwa Fero.
Kwa Felo ni huku.
Tuende kwa Fero. Mimi nimechukua wangu.
Mnatudanganya, mnatuambia twende
Sawa,
Tunaenda kwa
kwa Felo.
tunaenda.
fellowship.
Kwa Fero.
Haya, twende.
Tunaenda kwa Fero. Huyo Fero anachukuaje watu wawili na mimi hata sina hata kamoja, hata kanusu.
Unaweza chukua aje watu wawili?
Tuende kwa Fero.
Sisi tunaenda kwa Felo. Tunaenda. Muhakikishe mnatupeleka nyumbani kwenu, si kwa wenyewe.
Sawa.
Tunawapeleka nyumbani.
Msikuwe mnatupeleka kwa Fero.
Ah ah.
Huyo Fero mimi pantaka. Kama Fero anaweza chukua nyinyi wote, hiyo mimi pantaka.
Tunapeleka nyumbani. Ah ah.
Hatuwapeleki kwa fellow, tunawapeleka nyumbani.
Niende tu huko kama ni kwa Fero. Huyo Fero mpaka ni
Hii tuseme hii ndio gate yenu.
Hii ndo gate.
Mimi siwezi pita hapa.
Eh. Twende.
Mimi siwezi pita hapa.
Nawauliza kwenu ni wapi?
Eh? Kwetu ni hapa.
Ni hapa.
Huko.
Hapana, hapa.
Ni hapa.
Hii nyumba yenyu ni mzuri.
Si hapo, tunaenda hapa.
Ha?
Tunaenda hapo.
Ha, huko ndio kwenu?
Hapa tunaenda hapa.
Hapa.
Hatuteremke. Tumefika.
Hapa ndio kwenu.
Na mimi naona hii ni kanisa. Hii kanisa kwani
Hapa ndio
Tunaenda hapo.
kwenu?
Hapo ndo tunaenda nyumbani.
nyumbani sasa.
Ai, sisi tulikuwa tunasema tunakuja kwenu, sio kwa kanisa.
Nyumbani. Tunaenda nyumbani.
Ai, hapana.
Hapa ndio nyumbani.
Hii hatukuelewana hivyo. Tukuelewana hivyo. Mimi sitaki.
Sisi wacha tuwaambie, tangu tusaliwe hatujawahi kanyaga kwa keti kama hii mzuri. Kitu ya pili, sisi hata nyumba ya mawe hivi tunachuanga ni nyumba ya watu ambao wako naishi nchi nyingine. Na hiyo ni nyumba ya watu ya mashetani sijui nini.
Hiyo mimi sitaki.
Sisi hatuwezi ingia kwa nyumba kama hiyo.
Hiyo ni nyumba ya Mungu.
Sio, sitaki mimi. Mimi nafikiria kwenyu ni huko. Mlisema hata chai tutakunywa.
Papa yenu ako wapi kwanza? Sisi
Baba yetu ako hapo ndani.
Hiyo mimi sitaki.
si wewe uende uite papa yako.
Hiyo mimi sikubali.
Baba yangu ako hapa.
Ati anaishi kwa nyumba hapa?
Twende tumuone hapo ndani.
Si hapa ni kwa Fero.
Ah, wewe enda ita yeye. Kwanza
Si hapa ni kwa
Enda
tunataka
Fero.
umuite.
sisi tunajua Fero ndiye ako hapa. Enda ita Fero.
Mimi siendi kwa Fero.
Enda umuite.
Hiyo mimi sie. Mimi nilisema nataka baba.
Sawa, acha niende nimuite.
Sawa.
Haya, sawa.
Sawa.
Na usiita Fero. Huyo Fero mimi panataka.
Hatuendi kuita Felo.
Nakuuliza. Wewe kwenu ushawahi enda kanisani?
Ai.
Baba yako ameshawahi kuambia mambo ya kanisa?
Mimi hata tangu nizaliwe.
Unakaa hapa ungoje Fero.
Ai. Mimi siendi huko.
Fero akuje apate tulikuwa na matemu wake wote wawili, ati tumengoja hapa.
Ni wawili.
Tunangoja Fero.
Hiyo mimi sikubali.
Unataka kupikwa?
Hiyo sikubali.
Nakuuliza, unataka kupikwa? Fero ameenda wewe kaa hapo ukingojanga Fero. Mimi siwezi ngoja Fero. Mimi siwezi ngoja Fero. Fero.
Hiyo mambo ya Fero hiyo mimi sitaki.
Ati Fero. Fero. Mimi siwezi ngoja Fero. Ati Fero. Ai.
Hawa vijana wametoroka.
Mlikuwa mnaniita kwa jambo gani?
Ndio wale vijana wenye ulikuwa umetutuma kwake.
Oh, oh, asante sana.
Tuende tuongeleshe.
Na wako wapi?
Wametoroka.
Wametoroka.
Oh. Na hao vijana wanakaaje? Ni watu wa aina gani?
Ni vijana tu wazuri lakini ni watu tu wa nini?
Short na mkubwa hivi.
Wamekaaje?
Ni vijana tu wazuri
Wanakaaje?
Hawamjui Mungu, sasa ndio tunawaleta
hawamjui Mungu. Ni wale watu walipikia kwa dini, kwa vitu za kitabu, kwa kimila.
Mmefanya vizuri, mmefanya vizuri, lakini tutaendelea kuwatembeleza na kuwaombea.
kuwaombea.
Nitaomba kabisa tuone ya kwamba unajua watu kama hawa za kifamilia lazima tuwaombee na Mungu atawabariki.
Sasa tutajaribu tumefanyika tuwalete.
Wacha nitaomba kwa hilo jambo, nitaomba kwa hilo jambo, alafu nitaona vile Mungu atasema.
Habari ya padri.
No, mzuri sana.
Yeah. Tumekuja kuona, tumesikia ulikuwa unatuita.
Okay. Mmefanya vizuri sana. Nilikuwa nimewatumana kwa ajili ya lile jambo ambalo niliwaambia ya kwamba nitaenda kuombea kwa kuhusu wale vijana. Niliwaambia nitaenda kuomba kwa hilo jambo na nimekuwa nikiomba, na Mungu amenionyesha ya kwamba hao vijana inafaa turudi tuwatafute.
Na ni nyinyi tu ndio mtaenda kuwatafuta hao vijana. Unajua ule msemo unasema kwamba dawa ya moto ni moto. Kwa hivyo ukitaka kuwin vijana lazima utumie tu vijana wenzako. Kwa hivyo ningependa mrudi kuwatafuta hao vijana. Hatuwezi kuwaacha wapotee tu hivyo. Unajua hao ni watu ambao wamefungwa na laana na shetani, na lazima tuwatafute kwa upendo mpaka tuweze kuokoa maisha yao. Kwa hivyo nitawatuma mrudi kuwatafuta hao vijana, na mimi nitawaombea ili kibali cha Mungu kiende pamoja na nyinyi wakati mtaenda kuwazungumzia. Mungu awasaidie, arahisishe mioyo yao ili waweze kukubali kuja kanisani. Tuwaombee wokovu waweze kuokoka. Kwa hivyo tafadhali muandamane mkiwa hivyo wawili, muende mtafute hao vijana. Mtumie hekima ya Mungu, nitawaombea sana. Hekima ya Mungu iwe ndani yenu, muwaongeleshe kwa upendo, muwalete katika nyumba ya Mungu. Si ndio? Sawa. Kwa hivyo mfanye hivyo.